You can live like miaka yote yenye Mungu amekusaidia, and we have testimony. Kama tungekuja wote, they usually come like wakiwa wengi 25 hapo. Kuna siku walikuja walikuwa 38, but tulikuwa tuko na organization ile ilitaka kuwa meet as a group, so we mobilized some other people out there, so they were around 38 walipokuwa pamoja. So kwa hii maono yote naweza sema ni kwamba kuna mkono wa Mungu ambao unaongoza maono, na ni kwamba hiyo ndoto ambayo uko nayo ya kwamba ungetaka kukua a counselor, a counselor is a helper, a helper ambaye haangalii what you are getting but what you are offering. Wakati unaona hayo maisha yamebadilika na mtu amelive again na ameendelea vizuri na maisha, that is real joy. Okay, it is good to be appreciated through pay, vile unakuwa paid, eh? But hata kama haulipwi na unaona maisha inabadilika, moyo wako unakuwa na nini? Na furaha. Bwana asifiwe. Naweza ongeza na kusema aje, kwa hii tuna address the three parts of human being: the physical, the spiritual and the emotion. The spiritual, to realize wengine hawaendangi church, na kwa sababu wanakujanga hapa, tukaona how do we help them, because some of the challenges zinahitaji mchungaji na yeye hana mchungaji, anakaanga tu nyumbani. So tuka realize we need to like have a way out, na ndio tukaanzisha Bible study. Tunaifanyanga Sunday afternoon at 3. Every Sunday afternoon at 3 ukikuja hapa utapata Bible study, but our target ni kwa wale hawaendi kanisa. We tell them, go to churches, go to your churches, make sure you go to church, eh? Alafu unasaidiwa kiroho. Ndio tukikuja hapa, tukikunywa kachai, tukiongea, at least unajua that other part is also addressed. Bwana asifiwe. So hayo ndio mambo tunafanya hapa, na haya maono ni kwamba kuna kitu moja ambao I'm looking forward kuwa na the best rehabilitation center in Nakuru. Bwana asifiwe. That is what I'm looking forward at. Reason being, I've realized tumewako na Macharia, this is the second year now tumeingia, si ndio? But without them being separated from the community, it becomes very hard to stop that behavior. So we need a rehab. Na wewe kama uko na hiyo ndoto, tuanzishe rehab. Dawa zinauzwa, watu wetu wanaharibika vichwa. We need rehabilitation center. Kwa hivyo kama uko na hiyo ndoto, enda uanzishe mahali huko. Let this Wellbeing Life Transforming Center ikuwe multiplied. We utaipea jina yenye utaipea, but itakuwa bado ni kutransform maisha, si ndio? Uweke tu mahali huko. Find to reach out to your people out there and God will bless you. Nimalizie na kusema aje ya kwamba katika haya maono nimepata fulfillment. Katika haya maono nimeona Mungu akinisaidia, na katika haya maono nimeona ya kwamba kuna mambo yanakuja yaki unfold, yaki unfold. And one thing I would tell you is dream and dream big. Write your vision with a capital letter. Even somebody from far can see it. And don't lose hope. Be determined. Follow on your dream. But I can assure you at the end of it all, you will realize that dream. Because pesa sio inaanza. Kama ni pesa singekuwa hapa nimeanzisha. Mary at least anajua kiasi maisha yangu. Kama ni pesa singekuwa hapo. Kwa hivyo maono ndio inafanya nini? Maono ndio inaanza. Pesa inafuata. Kwa hivyo anjia na kioneki, anza na vision. Uandike, alafu sasa sukuma maono, pesa itafanya nini? Itafuata. Na Mungu atakufungua like ideas ataleta kwa mawazo yako ya kujua what you can do to facilitate that vision ama kui-actualize. Bwana asifiwe. Naomba nimalizie hapo. Sijui kama kuna kitu ningeulizwa tu swali nijibu. Naomba niulizwe maswali kama mawili ama matatu. Labda kuna kitu sija address. Kuna kitu sija address? Niulizwe tu maswali mbili tatu. Nimeaddress kila kitu.
Do you have a website?
A website? Niko nayo but haiko active. Tutaifanya active.
It is under construction.
It is under construction.
Good afternoon, everyone. My small question is, apart from one, two talkers, wale walikuwa wanaongea, they have that much attached on the Side of it, not much on the male side of it. And I have been to a rehab system in my learning, and it appeared the same. Men are the ones heavily affected in the rehab system, alcoholism. But then I was inviting the lady block, the ladies, as you're doing it, have our men at least, because we are facing it very rough in here, as far as the alcoholism is concerned.
Yeah. Yeah.
That's why I was crying for if it can come out.
Okay.
Thank you so much for the undertaking that is going on in here.
Amen. Amen. Si tumeipata hiyo? Tujaribu kubalance, ndio? Maybe that one came about because I was raised up by a single mother and I really felt for the mothers. So nikawa nasema nikiona mwanamke yoyote ako chini, I'll be there to lift her. Labda ndio nimelalia upande wa labda I'm trying to explain a behavior. Labda. But above all, si umesikia tunaanza rehab in the future, tutakuwa nayo. Kwa hivyo tutakuwa tunawaleta hata hao vijana wetu. We are also looking forward to be having session during weekend wakati shule zimefungwa. Tunakuwa sasa na our boys wenye wako class 8, form 4, hao sasa tunakuwa nao na masession na wao, like making awareness on drugs and also mental health awareness, mambo kama yale. Kwa hii nini business card nimeandika women and girl empowerment, support group for the aged, supporting medical and adherence, health, mental health awareness, creating awareness on alcohol and drug abuse. That is what is written here kwa hii business card yenye tunatumia. Bwana asifiwe. Na ninafurahia na nitawaombea ya kwamba St. Paul is like a powerful and a very nice school to be. You will become, because I'm a product of St. Paul na sijakata tamaa. Nilikuwa naambia Madam Ann mahali nitapata kibao imeandikwa "No more education ahead", hapo ndio nitafikia hapo. Mbarikiwe sana kwa sababu ya masaa, wacha nisimamie hapo.
Allow me to ask, you talked about helping the young mothers.
Yeah.
Could you mind telling us a little bit more what you are doing with the young mothers?
Young mothers, when they come, we have young mothers ambao ni teenage mothers ambao wamezalia kwao, hata wengine wako under age, labda 13 years, 15 years, ako na kamtoto na ni mtoto. So hiyo group tunawasaidia kujipenda, to love themselves, to accept who they are, and even that love their children, taking these children as a blessing but not a curse. Tunawasaidia kujielewa namna hiyo. Alafu we also help them to reconstruct their mind that even with a child, he or she can still go back to school and pursue. Alafu tunaweza, in case mama yake hataki kumrudisha shule kwa sababu amezalia nyumbani, anasema namrudisha alafu aniletee mwingine, nani atamlelea huyu? Tunaita mama yake, whereby now we can mediate between the two parties, the mother and the child, ya kwamba tukiongea mama yake anaweza ona umuhimu wa kurudisha mtoto wake shule. Yeah, that is teenage mothers. But now young mothers who are newly married, we help them to realize that marriage is a covenant and marriage was meant to remain. Si ile ya kuolewa ukibahatisha. Tunawapea skills yenye kile kitu huwezi badilisha, you adapt. Ile kitu utabadilisha, ubadilishe, na tunawaambia the person who need to change it is you, not him. So tunawasaidia namna hiyo kujibadilisha wao so that they can suit in their marriages and they are able to take care of themselves. Na tunawaeleza ya kwamba ukiona unataka kuchapwa, afadhali hata upige ndio usichapwe, yani nyenyekea. Bwana asifiwe. Tunawasaidia namna gani ili ya kwamba wakiwa pale mahali, hata kama ni kwa ndoa, wapendeke, na tunawasaidia kukua good wives, eh? Submissive, loving, take care of the family and responsibility. Si unajua saa hii tuko na wamama digital wenye wanafikiria kila kitu ni kwa microwave. Sasa wao unawasaidia to be a woman, unaweka mwanamke ndani ndio ajue ya kwamba being a woman, it's not only giving birth, kuna responsibility that comes with being a woman. So tunawasaidia namna hiyo. Yep.
So I would want to know how do expenses for such a center look like, and about the sustainability part of it. Yes, I heard you say that you do some individual counseling sessions that there is a cost on them for sustaining other things, but is it enough for
It is not enough. It is not enough. I didn't address that part of it. Eh? Nilitaka kuruka kidogo hapo, but wacha nirudi hapo. Nilitaka kuruka kwa sababu niliona ni kama nitaongea mingi sana. About sustainability, tulipokuwa tunaanza tulitoa cards and we like looked for our friends who can support us na tukapata kidogo. We gotten like around 70 80,000 tulipoanza, that is last year. But wakati huo we met people who are ready to support, like hata kama hatoi nyingi, anasema ile siku shosho anakuja niambie nitanunua unga bundle moja, ile kina nani wanakuja niambie nitafa. So we have partners who like help us. Anaweza kuwa ha help na pesa mingi, but hiyo unga moja, unga mbili, unga tatu tunawasaidia. Shosho peke yake ndio tunawapeanga unga, but this other group we have unga just in case you have hujaacha kitu ya kupika, tunakupea. So sustaining the vision inakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Jacinta here I can bear, like, wacha niseme tu kumhusu, simlipi. Bwana asifiwe. You can imagine. Wakati nilimuapproach aliniambia she had a covenant with God that once, sijui kama unakumbuka, eti akifika miaka 52 ata give back to the community. Na nikamuuliza, "Are you willing to work without pay?" Akasema eh. So here she is. Hapewangi anything. Bwana asifiwe. Anajitolea twice in a month in every group, na tunaanzanga saa 3 asubuhi na nusu, tunamaliza saa 6:30. Kwa hivyo kama ako na biashara, akitoka hapo anaenda kwa biashara yake. But God is not mocked. Whatsoever a man sow, so shall he reap. Huwezi tumikia Mungu bure. I want to believe hiyo masaa kidogo anapeanga Mungu, akienda kwa biashara yake, God multiplies the work of her hands.